Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, nikukaribishe sana kwenye kipindi cha Kijana na Mahusiano, na anayesema nawe sasa hivi ni Mwalimu Justus Sebastian kutoka kanisa la EAGT Nyamkazi, chini ya mchungaji mama yetu Dr. Winfreda James. Nikukaribishe sana sana kwenye kipindi cha Jumatano ya leo, lakini pia marudio yake ni Jumamosi saa kama hii, saa 10:30. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa TV yetu nzuri Sibuka, lakini pia na Lindi FM, karibu sana. Kabla tujaendelea, naomba niweze kuomba. Mtakatifu Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, asante kunipa nafasi kuwa kwenye studio za TV yetu nzuri, lakini pia na Lindi FM kwa ajili ya kusema na vijana, kwa ajili ya kusema na watu wako. Roho Mtakatifu nisaidie na msaidie anayefuatilia kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana, nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Mwalimu Justus Sebastian na ni mzee wa kanisa pale EAGT Nyamkazi, lakini pia mtumishi wa Mungu. Nimemtumikia Mungu kwenye vipindi mbalimbali, lakini hasa kwenye vijana, na kupitia TV yetu nzuri Sibuka ninakuletea kipindi cha Kijana na Mahusiano. Lakini pia kabla ya yote nimshukuru sana, tumshukuru na napenda pia niseme nimshukuru, japo tunamshukuru na tuna bali chini ya uongozi thabiti wa kanisa letu la EAGT, yani askofu wetu Brown Mwakipesile daktari na makamu wake Daktari Joshua Wawa, mweka hazina askofu wetu Mlonja. Tunashukuru sana kwa kutulea sisi vijana, bila kusahau bodi ya wadhamini chini ya askofu wetu Dennis, na tunawafurahia sisi vijana wa EAGT ambao tunachipukia na kukua, tunajivunia sana dhehebu letu. Ni dhehebu lisilo baguzi, yani kwa wengine madhehebu mengine, ni dhehebu rafiki wa madhehebu mengine, lakini lenye taratibu na mafundisho sahihi ya Kristo. Asante sana viongozi wetu. Na kabla sijaendelea, namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtoto wa askofu wangu, Askofu Wawa. Nafurahi sana kwa sababu kijana wake mmoja rafiki yetu amefunga ndoa, na tunajivunia sisi washirika. Tunasema furaha ya wachungaji wetu ni nguvu zetu. Wanapenda kusema hata kanisani kwetu ikitokea jambo jema kwenye nyumba ya mchungaji na mchungaji wetu akafurahi, sisi tunajengwa zaidi, kwa sababu kwenye Petro anasema isingetufaa sisi kama wachungaji wetu wakituchunga kwa huzuni, isingekuwa faida kwetu. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa neema ya Mungu kwa ajili ya mtoto wa Bishop wetu Daktari Joshua Wawa, na imetupa neema sana sisi vijana, na tunamkaribisha kwenye chama cha wababa pia. Asante na nikukaribisha sana kwenye kipindi cha Kijana na Mahusiano. Na wiki ya leo tutaangalia somo la leo, mahusiano ni jambo la kurithishwa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa Lindi FM, lakini pia unayetazama kupitia Sibuka TV, nikukaribishe sana. Somo la leo tutakaloendelea nalo ni mahusiano ni jambo la kurithishwa. Haleluya! Ninaomba uweze kufuatilia, na tumekuwa na vipindi tokea nyuma vya mahusiano, lakini leo tunaendelea na somo hili. Mahusiano ni jambo la kurithishwa. Moja kwa moja nasema na vijana, lakini pia na mzazi unayefuatilia nasema naye pia. Lakini kabisa kabisa nitamani kijana aweze kuelewa jambo hili kwamba mahusiano ni jambo la kurithishwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 18 mstari wa 22, hayo maandiko tumeyazoea sana kuyatumia hasa vijana. Mithali 18 ule mstari wa 22, Mithali 18:22, kuna neno tutakaloanza nalo leo. Mithali 18:22, Biblia ina cha kutuambia. Yes, Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Haleluya! Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Nimekuwa nafanya mjadala na kufundisha pia. Andiko hili kuna vijana wanalitumia au watu wengi au nao wanalitumia, mtazamaji wangu, au wewe ni kijana bado hujaolewa au kuoa.
Andiko linakupa nafasi kwamba unaweza ukajipatia, kwa sababu anasema apataye mke apata kitu chema, ni yeye mwenyewe naye ajipatia kibali kwa Bwana. Sasa ni kama tu ni kijana na amemwona binti, umependana, umekubaliana, ni kama andiko, utafikiri andiko linakwenda huko, yaani ni kama linasema apataye mke, yaani unaweza kupata mke, it's okay, yeah, lakini apata kitu chema naye ajipatia kibali kwa Bwana. Wakati tunafanya mjadala na kundi la vijana vyuo vikuu, wakaniambia hili andiko linatupa uwezo wa kuangalia tu na kufanya maamuzi sisi wenyewe. Basi halafu tukamshukuru Mungu kwa sababu tumeona na tumetathmini, tumefikiria, tukafanya maamuzi. Lakini wanapenda kusema neno la Mungu sio imeandikwa tu. Tukitumia imeandikwa tunaweza tukapotea. Neno la Mungu sio imeandikwa tu. Huwa inakuwa hivi, imeandikwa na kisha imeandikwa. Ngoja nianzie na neno hilo, maana nataka kusema nini? Sio imeandikwa tu, yaani ukichukua imeandikwa, yaani neno la Mungu sio mbawa moja. Ndege haipai kwa ubawa mmoja, haipai ndege kwa ubawa mmoja. Kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ya 4, ule mstari ule wa kwanza tunamwona Yesu anajaribiwa. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akisema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Naona Yesu amwambia imeandikwa. Hapo ni kama inasimama neno moja tu, imeandikwa. Sasa angalia. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Angalia sasa, Yesu mwanzoni, jaribu lake la kwanza, Ibilisi amemjaribu kwamba abadilishe mawe yawe mkate, na Ibilisi akutumia andiko. Yesu ndiye akamwambia imeandikwa. Oh, sawa tu, ni andiko limesimama. Ibilisi akashindwa jaribu la kwanza. Jaribu la pili, Ibilisi akaja na yeye imeandikwa. Ni jaribu ambalo liko advanced sana. Ibilisi anapokufungulia Biblia, Ibilisi kufungua Biblia, imani potofu nyingi zinaanzishwa kwa Ibilisi kuwafungulia watu Biblia, yaani kuwapa tafsiri. Wanasema imeandikwa. Kwa hiyo na Ibilisi hapa alimletea kutoka kwenye Biblia. Zaburi ya 91 ndio anaitumia. Angalia mstari wa ngapi? Wa 5. Kisha akamchukua mpaka mji mtakatifu. Jaribu hili linatokea akiwa katika Yerusalemu. Akamweka juu ya kinara cha hekalu. Huu ni utukufu wa juu sana wa mtumishi wa Mungu. Juu ya kinara cha hekalu, anayeabudiwa ndani ya hekalu ni Mungu mtakatifu, lakini kamuinua juu, manake ni kama ni mahali salama, sio tena nyikani. Akampeleka katika roho, akampeleka kwenye kinara cha hekalu, katika mji mtakatifu, kamweka juu. Maana mimi wanasema hapa ni eneo la juu sana la mafunuo, ni eneo la juu sana la mtumishi wa Mungu hapa. Ni eneo la juu sana. Mara nyingi imani za upotofu zinaanzishwa na watu ambao wameshakuwa wengi, wako juu kiroho, watu ambao wako juu, hata wakiamua kupotosha, wanapotosha maelfu. Sio tu mshirika yuko chini, hata akipotoka peke yake na mke wake na watoto. Lakini ukiona imani potofu imeenea na watu wamepotea, sifundishi juu ya imani, nataka nikuonyeshe kitu hapa. Nimeanza kwenye 18:22 Mithali, naongea na vijana, naongea na wewe kijana, naongea pia na yote anayenifuatilia, kusikiliza na kufuatilia. Lakini nataka ujue imani potofu. Ibilisi alipoona Yesu anasema sana imeandikwa, naye akamfungulia Biblia. Anamwambiaje? Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Neno la Mungu sio imeandikwa tu. Kwa sababu kama anamfungulia maandiko kwa maana imeandikwa, ilitajua Yesu ashike neno, atende neno. Rafiki zangu, shika neno, tenda neno. Hapa si imeandikwa? Kwa maana imeandikwa, anamwambiaje? Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zako, na mikononi mwako kutukuchukua, sio ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Hii ni Zaburi ya 91.
Ibilisi anajua maandiko. Kwa maana sikia Yesu alichomjibu. Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Nitaka kusema nini sasa? Neno la Mungu ni imeandikwa, tena imeandikwa, balance. Najua wazee wetu na viongozi wetu ambao mmepitia katika theolojia, na sisi pia tunakuja kusoma theolojia ili tuweze kuwa walimu tulionyoka vizuri. Japo tunajifunza kupitia wachungaji wetu, kupitia maaskofu wetu, lakini saa inafika ambayo inabidi sasa tuje kusoma Bible school. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kurugenzi yetu ya miradi, mipango na maendeleo na kanisa letu la EAGT kwa ajili ya vyuo vikuu na vyuo vya theolojia kuanzia ngazi ya kanda. Mungu azidi kutubariki sana na Mungu abariki kanisa letu zuri. Lazima kutokana na mpango mkakati tutakuja kusoma na tuko kwenye mkakati ya kuja kusoma. Sasa hapa najua mna mafundisho mazuri sana, ile napenda hermeneutics mnaita kanuni ya kutafsiri maandiko. Tunapata kupitia wachungaji wetu, lakini kusoma ni muhimu sana. Ya theolojia tukasoma tukaiva. Nalitazamia sana moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema tena, Yesu akamwambia tena imeandikwa. Kwa hiyo neno la Mungu sio imeandikwa tu. Ni tena imeandikwa. Yaani ni mbawa mbili. Ndege inapaa kwa mbawa mbili. Ikipaa kwa mbawa moja ndege haiendi. Ndege haiwezi kwenda. Kwa hiyo balancing. Sasa vijana wangu wakawa wanasema Mithali 18:22 inasema mwalimu apataye mke apata kitu chema na ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo andiko hili linatupa kibali cha kuweza kuchagua, cha kuweza kumbuka. Somo langu ni mahusiano, ni jambo la kurisishwa mahusiano. Kwa hiyo vijana nikawaambia lakini Mithali 19 ina balance andiko hili. Mithali 19:14 kitabu kile kile ina balance andiko hili, inasemaje? Nyumba na mali ni urithi apatao mke kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Hii andiko lina balance andiko la 18:22 apataye, si apataye tu, anapataje? Hii inatuonyesha mke mwenye busara mtu pewa na Bwana. Linatuondolea uwezo wa kuchagua kama maembe dodo sokoni au pears. Unaangalia kwa macho, unaangalia kwa macho, linatuondolea. Sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, na wewe kijana unanifuatilia, najua mahusiano ni jambo la kurisishwa. Tutakapoingia kwenye Biblia na tunapoendelea na neno letu ile ambalo Mungu ametupa au somo letu, mahusiano ni jambo la kurisishwa. Unasema una maana gani? Kitabu kile cha Walawi sura ya 18 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akasema na Musa na kumwambia, Bwana anasema na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli waambie, mimi ni Bwana Mungu wenu, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani mtakayowapeleka, wala msienende katika amri zao hao. Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, ambazo mtu akizitumainia au akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wametembea na Mungu, amewatoa nchi ya Misri, na nchi ya Misri walikaa miaka 430. Wameona watu wanavyoishi, wameona watu wanavyohusiana, namna kuoana, na yamkini wengine wameoana mle kwa mifumo ya taratibu za Misri zilizokuwepo. Kwa sababu hata kipindi Musa anazaliwa, sio kwamba alizaliwa Musa mtoto wa kiume pekee katika wana wa Israeli. Watoto wa kiume walizaliwa wengi, yamkini wengine waliuawa kwa amri ya mfalme aliyekuwepo. Kwa hiyo walitenda kutokana na mfumo wa kijamii uliowazunguka, kwa sababu wao nao walikuwa sehemu ya jamii. Kwa sababu kipindi kile wakiwa Misri hawakuwa na Torati, hawana maagizo ya Mungu ya moja kwa moja, bali wanaishi kwa mafundisho ya wababa, yani ya mababa wa imani, Ibrahim, Isaka, Yakobo, Israeli ambaye kuja kuitwa Israeli baadaye. Kwa hiyo walikuwa na mafundisho hayo, wakiishi katika mfumo wa mapokeo ya kimafundisho. Kwa kadri mtu alivyotembea na Mungu ndivyo alivyotembea nao. Lakini najua, na ndio maana tunapoangalia kumuona Musa sura ya pili kitabu cha Kutoka, tunamwona Biblia inasema kwamba Mtu mmoja wa Lawi akamchukua mwanamke mwingine kutoka katika kabila la Lawi. Biblia ina sababu ya kuonyesha kabila la Musa alikotoka. Kwa hiyo inawezekana kuna wengine walikuwa wanaoa kawaida. Biblia inaposema mtu mmoja katika kabila la Lawi akamchukua mwanamke kutoka sura ya pili. Kwa nini Biblia ituonyeshe kabila la Musa? Kwa nini haitoshi kwamba asema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi? Ina maana tuonyesha kabila la Musa, ina sababu kabisa. Ina sababu kabisa. Kwa sababu hata kina Joshua na Caleb hatujui wazazi wao walikuwa ni watu gani. Lakini hapa ina sababu kutuonyesha katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatuonyesha tuone kabisa chimbuko la Musa. Lakini yamkini walizaliwa watu wengine kipindi cha Musa anazaliwa wa kiume wakauawa. Kwa sababu jamii ya kipindi kile ilikuwa inatawaliwa na sheria ya mfalme Farao aliyesema watu wa kiume wanaozaliwa wauawe. Kwa hiyo Mungu anapoongea nao katika Walawi sura ya 18 ule mstari wa kwanza tuliosoma mpaka wa 4 kwamba msifanye matendo kama ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye kama desturi zao, wala matendo ya nchi ya Kanaani nayowapeleka, wala desturi zao, bali matendo yangu, njia zangu. Anasema mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mungu alikuwa anawapa standard mpya ya maisha, desturi mpya ya Mungu mtakatifu ambayo wao wanatakiwa kutembea nayo kama watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na mojawapo ambaye nitakuonyesha aliwapa taratibu ya kimahusiano. Na watu waliokuwa wanaishi nchi ya Kanaani walikuwa na taratibu zao za kimahusiano. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 33, Mwanzo 33 kuanzia mstari wa 18 ule. Nataka ujue Mungu anaposema msifanye kama desturi za nchi nayo iliyowatoa wala nakowapeleka, ujue walikuwa wanafanya desturi. Na mimi eneo langu ni kwenye eneo la mahusiano. Sasa kuna desturi za ibada na desturi za mbalimbali, lakini mimi ni kwenye eneo la mahusiano. Mwanzo 33 ule mstari ule wa 18, Biblia inasema Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani. Naona Wakanaani hapo. Shekemu alikuwa Kanaani pale na ameenea pale. Mji wa Shekemu. Shekemu alikuwa ni mtawala pale. Mtoto wake sasa. Twende mbele maandiko. Ulio katika nchi ya Kanaani, alipokuja kutoka Padan-Aramu akapiga kambi mbele ya huo mji, akainunua sehemu ya nchi. Yakobo anapossess, anamiliki. Alafu alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu, naona kwa vipande 100 vya fedha akajenga huko madhabahu, akalitia jina la akaita Elo Eli Elo Israeli. Na natafsiri hapa maana yake ni Mungu wa Israeli. Kajenga madhabahu pale katika nchi ya Shekemu, kanunua ardhi. Yakobo akaweka hema, akaanza kukaa. Hao ni Wakanani wanaishi. Kwa hiyo Mungu anapowatoa wana wa Israeli anawaambia wasifanye kama matendo ya Wakanani. Ni yapi? Sura ya 34. Basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi. Huyu ni binti wa familia ya Yakobo, familia ya wacha Mungu, watu wa Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Mzao wa tatu kutoka na Ibrahimu, Mungu wa sasa. Binti yake akatoka akawaona binti za nchi, kataka angalia wanaishije. Akaenda kucheza nao mabinti wa nchi. Biblia inasema Shekemu mwana wa Hamori Mhivi mkuu wa nchi akamwona, akamtoa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyu msichana. Akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu. Basi Yakobo akasikia kwamba amembikiri Dina binti yake, na wanawe waliokuwa pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo na wanawe walikuwako pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Akatoka Hamori babaye Shekemu akamwendea Yakobo aseme naye. Angalia kitu cha ajabu sana. Huyu kijana wa hii nchi Ambao ni Wakanaani. Sasa katembea na binti wa Yakobo, alimkuta binti hajamjua mwanaume. Baada ya kutembea naye, anamtafuta baba yake aende kumfanyia uchumba. Hii ndio ilikuwa desturi ya Wakanaani. Haya ndio maisha waliokuwa nayo. Yaani kijana amelala na binti, amekaa naye, amehusiana naye, amezini naye, lakini kwa Wakanaani ilikuwa sio zinaa. Yamkini ndio utaratibu wa kimahusiano. Ndio maana Mungu anasema msifanye kama desturi zao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anamwambia mzee, naomba ukafanye ushenga. Na ukifuatilia maandiko hapa mbele, huyu jamaa binti ya kumwachia alikaa naye katika hema lake mpaka vijana walipokuja wa Yakobo. Tuendelee mstari wa mbele hapa, nasema wanaye Yakobo aliposikia hayo wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana. Hawa ni vijana wa kiume walioelewa kwenye. Kumbuka Yakobo alikuwa na watumwa, ni kama alipokuwa Isaka baba yake alikuwa na watumwa, hata Ibrahimu alikuwa na watumwa wengi, takriban watu 320 waliozaliwa kwenye nyumba ya Ibrahimu. Kwa hiyo huu mwendelezo wa kumiliki watumwa, kumiliki wafanyakazi, kumiliki watu ulikuwa ni mpana sana, lakini vijana hawa wakasikitika sana. Kwa nini hawakulichukulia jambo hili kwamba oh, okay, amemchukua binti yetu, yuko naye kwenye geto, amemtuma babake aje kushengea, it's okay. Walikuwa na maadili, wamefundishwa, walikuwa wamefundishwa mahusiano kwa namna ya mwongozo fulani ambao Mungu alikusudia. Ilianzia kipindi cha Ibrahim ambacho Mungu alisema Mwanzo 18:19, Mungu anasema nimficheje Ibrahim jambo hili napojua kwamba Ibrahim ataifundisha nyumba yake badala ya kizazi chake, baada ya kizazi waniche mimi. Sio kumcha tu kwa kuabudu tu, bali na eneo la mahusiano, kwa sababu nilisema kipindi fulani huko nyuma kwamba kama kuna eneo ambalo adui anawinda kunyang'anya watu kwenye imani ni eneo la mahusiano. Imani kabisa, imani kabisa. Miungu inapigana kwenye lango la mahusiano, miliki ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona hawa vijana wanasikitika kwa nini? Nakuonyesha maandiko mwishoni. Basi Hamori akaanza kushengea hapa uchumba, kaongea na baba ya mtoto. Vijana wakamwambia mzee, sikiliza, hii sio shida, waambie vijana wote wa kabila hiyo watairiwe. Wanaosoma maandiko hayo wanafahamu, hatuwezi kuona na wasiotahiriwa. Biblia inasema walifanya hivyo kwa ila, ili wajilipizie kisasi kwa binti yao ambaye alimharibu. Sasa alimharibuje? Okay, amelala naye. Sasa anatuma washenga, baba amekuja kushengea. Unisikilize mtu wa Mungu, unisikilize kijana unayemcha Mungu, unisikilize na unayefuatilia. Si ndio taratibu za dunia? Si ndio ilivyo taratibu za dunia eh? Aha. Mahusiano jambo la kurisishwa. Wana wa Israeli walipewa taratibu hii ilikuwa ikubariki kwa wana wa Israeli na sio kwa wana wa Israeli, kwa watu wa Mungu haikubariki, haikubariki. Unisikilize, Biblia inasema baada ya jamaa kusubiri wanaume wote wametahiriwa, wakauvamia ule mji, piga kwa upanga, wakamchukua binti yao. Ule mstari wa 25, ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, baada ya wanaume kutahiriwa wale wa mji, wana wawili wa Yakobo, Simoni na Lawi, nduguze Dina, wakatwaa kila mtu upanga. Hawa ni wakina kaka wa yule binti aliyetendwa, ambaye kijana of course alikuwa amechukua, ameoa, ameweka ndani, alafu ametuma babake aende kuongea mshinga. Unisikilize mtu wa Mungu, mahusiano ni jambo la kurisishwa na lina taratibu zake. Tunalisishwa kwa njia ya elimu sahihi ya kimahusiano. Tunalisishwa wakati mwingine kwa njia ya uongozi wa wazazi. Anakuambia mwanangu, tena hii nitalisema kwa mabinti na vijana ambao tumezaliwa na wazazi waliookoka. Takwambia kosa liko wapi? Haleluya, amina. Kama ulishakosea, neema ya Mungu ipo ya kutengeneza, lakini kwa wale ambao hamjakosea, ndio maana nasema naongea na vijana, usifanye kosa hili. So kuna baraka utazikosa za mzazi. Biblia inasema ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simoni na Lawi, nduguze Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote Wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe. Yaani namshenga baba mtu kuisha kazi, baba mkwe piga na yule kijana alafu kwa makali ya upanga, wakamtwaa Dina katika nyumba ya Shekemu. Unaona, kumbe na Dina alikuwa bado ndani ya hiyo familia, alikuwa ndani ya hiyo familia, alikuwa bado alikuwa ndani ya hiyo familia, alikuwa ndani ya ile hema ya Shekemu, mwana wa nani? Mwana wa Hamori, alikuwa bado yumo. Kwa hiyo anapofika Biblia inasema wakamtwaa Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka. Mstari unaofuata, wana wa Yakobo wakawajilia waliouawa, wakauteka nyara mji kwa sababu wamemharibu umbrao, wakachukua kondoo zao na ng'ombe. Yakobo, mstari wa 30, Yakobo akawaambia Simoni na Lawi, mmenitabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi, Wakanaani na Waperizi. Baba yao anawalaumu kwa sababu ya kuua ule mji, sio kwa sababu tu ya kwenda kutetea binti yao, ndugu yao wa kike, kwa sababu ya mauaji. Anaonekana baba anasema hatua mliochukua ni mungechukua labda dada yenu mkakaa, lakini kuua hilo mmefanya harufu yangu inuke katikati ya watu wanaonizunguka. Lakini angalia, anasema kwa kuwa watu wangu ni haba, watanikusanyikia na kunipiga, nami nitaangamizwa mimi na nyumba yangu. Nao wakasema, sikia maneno ya vijana, wakasema hivi, je, ni vyema mtendee umbu letu kama kahaba? Kwa nini wanasema hivi kama kahaba? Yaani kitendo cha kumchukua kulala naye akakaa naye ndani ya nyumba, vijana mnaita geto, alafu akatuma washenga, vijana walisema alimtendea kama kahaba. Kwa nini? Walifundishwa, walirisishwa kwa njia ya mafundisho. Ni mahusiano yapi? Mwanzo wa mahusiano ya kiuchumba kuelekea ndoa, kuingia mpaka familia, walijua. Eti wao wanasema ni vema mtendee umbu letu kama kahaba. Si kijana anakosa gani? Okay, amezini na ndugu yao, amemkuta ni binti hajajua wanaume, amekaa naye kwenye geti, anatuma babake kama mshenga. Haya si mambo yanaendelea kwenye dunia. Haya si mambo yanaendelea kwenye dunia. Mtu wa Mungu, Biblia inakataa. Nitakuonyesha maandiko. Mungu anaposema msitende kama Wakanaani, hii ndio ilikuwa standard. Okay. Ilikuwa ndio standard yao. Hawa tumeangalia vijana wa kiume. Ngoja tuangalie hata kipindi cha Daudi. Kipindi cha Daudi kabisa. Kipindi cha Mfalme Daudi, miaka Israeli wameshaishi, haya mafundisho yalikaa. Wana wa Israeli walijua, wana wa Sayuni walijua kwamba ni hatari kwenda ukaishi na mume alafu ukatumwa kwa wazazi, sio heshima. Kwamba kuna mwongozo wa kwenda kwenye mahusiano, hata kama unaendea familia yako. Huwa nawaambia watu, ukianzisha familia kwa uasi, kwa kuasi mamlaka, huwezi kukaa kwa amani na wewe watakuasi. Ukianzisha familia kwa kuasi mamlaka ya wazazi, mamlaka nitakuja, kuna wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili, ina nafasi na ina baraka katika Biblia. Kwa hiyo mojawapo ya urithisho ni kutoka kwa wazazi, na kutoka kwa wazazi ni elimu, elimu, na si elimu peke yake, kuwaheshimu unapotaka kuiendea familia. Huwezi kuanzisha familia kwa kuasi ukategemea utakaa vizuri na wewe watoto utakao zao ukafikiri wataenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sifundishi sheria. Watu wasema mtumishi, unasema neema, nitakuonyesha. Unafundisha amri, nitakuonyesha. Tulia tu ndugu yangu. Tulia. Kwa hiyo walijua. Kitabu kile cha Samueli, kitabu kile cha Samueli wa kwanza, wa pili sura ya 13. Kuna binti hapa. Nataka uone kwamba watoto wa kike walijua mwongozo wa mahusiano, kwamba ni jambo la kurisishwa, kwamba sio kujiendea. Kuna utaratibu wa kuyaendea na kuna mamlaka ambazo ziko pale za wazazi za kiroho. Lakini watu wa dunia wa Kanaani na wa Misri kwa namna walienenda. Katika Samueli wa pili, yamkini ulikosea, usijihukumu wakati wa kutengeneza. Hujaingia, usiingie kwa namna mlango, usipitie dirishani. Usipitie dirishani kijana, usipitie dirishani. Samueli wa pili sura ya 13, nitakuonyesha kitu. Sura ya 13 Biblia inasema, ikawa baada ya hayo, mstari wa kwanza, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. Akampenda. Hii akampenda ni erotically, ni mahaba, yani kupenda kihisia, kingono, kinapelekea ngono. Huwa anafundisha tofauti ya mapenzi na upendo, tutakapoendelea mbele tutaona vipindi vingine. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote, alikuwa amejitunza. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake jina lake Yonadabu mwana wa Shama ndugu yake Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Neno mwerevu ni akili. Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu, ni akili ya ujanja ambayo mimi au mtu anataka kitu fulani lakini haiko direct. Ni akili ya nyoka. Mwerevu, werevu, janja, ujanja. Anasema akasema, Biblia inasema naye akamwambia, kwa nini mwana mfalme unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu. Huyu jamaa ndiye akampa akili namna ya kufanya. Jifanye unaumwa, mwambie mfalme baba yako, cheza mchezo namna hii, atakuja kukuhudumia, atakuwa umempata hapa. Basi kijana akajifanya anaumwa. Mimi nasema ni kama watu wa kanisa moja, kanisa la Daudi, namtumikia Mungu kanisa moja. Kijana akamtaka huyu binti, mtengenezea mazingira tu ya kumpata, na Biblia inasema akafanikisha. Nataka sasa uone majibu ya yule binti, nataka uone majibu ya yule binti. Ule mstari wa 28, ule mstari wa ngapi? Wa 28. Kisha Absalomu akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi. Oh, hapana, nimeenda habari sana, itakuwa mstari wa 13, samahani. Tuanzie mstari wa 11. Biblia inasema mstari wa 10. Amnoni, hii ni Samuel wa pili 13 mstari wa 10. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mikononi mwako. Basi Tamari akaitoa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usiniteze kwa nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nao utakuwa kama mmoja wa pumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana atakukataza kunioa. Binti alijua taratibu, alijua mahusiano ni jambo la kurisishwa, kuna mwenye mamlaka. Si unanipenda? Namwambia kijana yeye, si una mpaka okay. Sasa okay, usifanye jambo lote baya, kuna utaratibu wa kufuata ili tuingie kwenye familia, ili mimi niwe wa kwako. Binti anaongea, anamwambia useme na mamlaka, kwa sababu mahusiano naye nitaka mimi sio jambo langu mimi na wewe, ni jambo, kuna mamlaka inayonirithisha, inayonipa ruhusa, inayonipa kwamba sasa naiaga na kuna mbaraka na upata kwenye hiyo mamlaka. Alafu binti anamwambiaje? Usifanye ukaja ukawa kama mmoja wapo wapumbavu. Kwa tafsiri nyingine, kuna watu wapumbavu katika taifa la Israeli walifanya hivyo, hawakufuata mafundisho, hawakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, mahusiano ni jambo la kurisishwa. Israeli walifundishwa na kanisa linafundishwa, na ndio maana katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20, wakati Mungu anawateremshia amri, kuna amri moja Mungu aliwapa katika amri zile 10. Ukianza ule mstari wa 3, usiwe na miungu mingine, amri ya kwanza, ila mimi. Usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya mbingu. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu baba zao kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Hiyo ni amri ya kwanza, kutokuabudu miungu mingine, kutokufanya sanamu. Sawa. Amri ya pili, kasema mtumishi anafundisha amri. Anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajia jina la Bwana bure. Amri ya tatu, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Tunajua Sabato imetimia katika Kristo. Ibrania sura ya 4 inasema aminia ameingia kwenye pumziko. 11:28 anaposema njooni kwangu wote msumbukao nami nitawapumzisha. Aminia anaingia kwenye pumziko. Sasa okay, amri ya kwanza tunamwabudu Mungu, hatuabudu sanamu, tuko vizuri. Muamini Kristo, tumeokoka. Tuwezi kumfananisha Mungu na sanamu, hatuipigii magoti yoyote kwa kadri ya imani yetu katika neno la Mungu. Lakini sikiliza, amri inayofuata anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Amri inasimama. Ndio maana Waefeso sura ya 6, nilisema mtu asije akasema anafundisha sheria. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inarudia neno lile lile kwenye neema. Sasa eneo la heshima kwa wazazi ni eneo la mahusiano, na eneo la mahusiano kwa wazazi, mahusiano ni kitu cha kurisishwa. Tunarisishwa na wazazi, tunarisishwa na wazazi wa kimwili, wazazi wa kiroho, kwa njia ya mafundisho, wakati mwingine maelekezo, na kuna mbaraka unaachiliwa hapo kwenye eneo la mahusiano. Nitaongea kipindi kijacho. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waefeso sura ya 6. Kwa hiyo ndugu yangu kijana unayefuatilia, sasa hivi tuna shida kweli sana kwenye maisha ya kijamii, kuna shida inatembea. Waefeso sura ya 6 anaongea jambo, anasemaje? Mstari wa kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Unaona anachokisema? Kukaa siku nyingi katika dunia inategemea heshima kwa wazazi. Moja hapo ya heshima kwa wazazi, eneo la mahusiano. Ndio maana binti anamwambia yule kijana, ongea na baba yangu hata kuzuia. Israeli walifundishwa, lakini nchi zilizozunguka kama tulivyoona yule kijana Amori, babu mtoto wa Shekemu pale anatembea na binti hapa, anamtuma mzee, mzee nenda tu. Ni hatari, ni hatari. Anaposema tuwaheshimu wazazi wetu, anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio neno katika Bwana ni katika hekima na mafundisho ya Bwana. Kama ni nje ya Bwana hatutii, hatuwezi kutii, hatuwezi kutii kama ni nje ya Bwana. Lakini katika Bwana, katika Bwana, ina maana kuna namna Bwana anatufundisha. Na Isaya 48:17 anasema yeye ndiye Bwana Mungu wetu atufundishaye tupate faida. Moja hapo ni fundisho katika mahusiano, kwamba mahusiano ni jambo la kurithishwa. Tunarithishwaje? Lazima tuangalie mamlaka. Kurithishwa ni kitu ambacho kuna mwenye umiliki, kuna mwenye kusimamia, anakipitisha kuja kwetu. Nazaliwa na baba na mama, wanaanza kutuvalisha pampers. Sisi wa miaka ya 2000 kuja huko mlivaa pampers. Sisi kwa tunafungwa madaso, tunakutolea wazazi wetu, baba anapambana vibarua nini aweze kutulisha, hata kama anafanya kazi ya ajira ni kazi pia ambayo anapata kazi anapambana. Tunakuwa hatujui, tunakuja tu unasema baba mama mama, unamwonyesha huko uchi, anakuvalisha, nenda kavae nini. Tunakuwa wakati huo unatuzuia mambo ya mahusiano. Sasa inafikia hatua ya kufanya maamuzi ya kuoa. Heshima ya baba iko wapi? Heshima ya mama iko wapi? Anasema katika kitabu cha Malaki, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Walawi 19 mstari wa 3 anasema kila mtu amche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu. Neno kucha, kucha wazazi, kumcha, kila mtu amche. Heshima ya baba na mama iko wapi kwenye mahusiano? Amori mtoto wake ameshatembea na binti, yuko naye geto, ndio tunasema vijana, alafu anatuma kwa wazazi wa shenga, baba aende kushengea. Hilo dunia inafanya, dunia inafanya. Sisi tuko duniani, lakini kanisa, kijana mcha Mungu, Biblia inakuzuia. Kuna baraka. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 14 utamwona Samsoni mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema Samsoni akaenda Timna, Akamwona mwanamke katika binti za Wafilisti, afu akarudi akaongea na wazazi wake. Napenda sana maneno hayo. Ameona, ametathmini, amegundua hawezi kujitwalia. Sheria inakataa ya kiroho. Hatakuwa hajaonyesha heshima kwa wazazi, kwa sababu wazazi nao wana familia, ni taasisi. Familia iliyotulea ikatukuza ni taasisi. Nahitaji mbaraka, nataka niingie niwe baba katika nyumba, nahitaji niingie na wewe binti aingie awe mama katika nyumba. Alianzia nyumba ipi? Au waliomleta duniani kwa jinsi ya mwili, au ambao walimfunika utupu wake akakuwa, akaanza kujitambua, akaanza kuvaa, wana nafasi gani katika eneo la kijana kuendea familia? Au wana mbaraka? Lakini mbaraka upo kama tutafuata taratibu za urithishaji ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kurithishwa sio wakukamatie wakupe. Tena niseme kama wazazi wameokoka wanaweza hata kukuonyesha wameokoka, ni waombaji. Mtoto wetu huyu hamna. Ngoja nisema nimalize hapa, alafu nitakuja kwenye ushuhuda. Samsoni akateremka Timna, akaona mwanamke. Hii ni Waamuzi 14. Huko Timna, mmoja wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema nimemwona mwanamke. Angalia, amemwona, hajafanya chochote. Anaenda kwa wazazi. Yule binti alimwambiaje? Alimwambia, omba ruhusa kwa wazazi wangu, hawatakuzuia. Hawatakuzuia. Sikiliza hapa anasemaje? Akasema nimemwona mwanamke huko Timna, mmoja wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Mnipatie nimuoe. Wampatie kwa namna gani? Biblia inasema ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako, katika jamaa zako zote, hata uende kumuoa mwanamke wa hao Wafilisti wasiotahiriwa? Manake nao walikuwa na mwongozo wa mahusiano. Unaiona elimu ya mahusiano ilikuwa, wanamwambia inakuwaje unataka kule, wanaongea juu ya wazo lake, si kwamba hawezi kuoa, no, kuna utaratibu, ni walisishaji hao, wana comment wanasema imekuwaje? Yeye alirudi kuambia nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kuna shida kwenye kizazi changu. Najua wokovu ulikotoka. Jana alikuwa akiokoka anafukuzwa kwao, binti akiokoka anafukuzwa kwao, hata ungepeleka mahali wazazi wasingekubali. Kwa hiyo wazazi walikuwa ni wazazi wa kanisani na walezi walikuwa ni walezi wa kanisani. Sasa hivi haiko hivyo. Mabadiliko ni makubwa sana. Mungu ametusaidia, hata jamii imetuelewa tuliokoka. Haiko kama zamani. Sasa zamani zile utapeleka mahali wapi? Wanaikataa. Kwa hiyo wachungaji wanakuwa ni wazazi. Wakati mwingine anasema chukueni mahali wenyewe, simeamua kumpale, chukueni mahali. Taratibu za kiroho zilifanyika, wazazi mpaka washenga wakawa ni wao wao tu. Lakini sasa hivi haiko hivyo tena. Sasa hivi ikifanyika hivyo, washenga wakawa bandia, wazazi wakawa bandia, kuna madhara makubwa sana sasa hivi yanatokea. Sasa kijana akimwacha Kristo, binti ataenda wapi? Binti ataenda wapi? Maana mizizi haipo ya wazazi, mizizi ya kijamii inakuwa haipo. Sasa hivi lazima iwepo, kwa sababu jamii imeelewa, jamii imefunguka, wazazi wana nafasi. Sasa heshima ya mzazi iko wapi? Imefikia hatua mpaka wazazi waliokoka. Kijana mmoja nikwambie, nimekutana na binti chuo kikuu, umemchumbia, mama ameokoka, baba ameokoka, au mmeelewana, mmeanza uchumba, WhatsApp, Facebook, mitandao, mmewasiliana, mmeelewana, mmeshamwekea tiki, naenda kumwambia baba, baba ni mtumishi au baba ameokoka. Baba nimepata mchumba. Ni nani? Huko. Haumpi nafasi ya kuomba, haumpi nafasi ya kucomment, unakuja moja kwa moja. Haya sasa, kwa sisi ambao tuko mikoani, labda wazazi wako mikoani, kijana niko Dar es Salaam au uko Dar es Salaam, mkutana chuoni, mnachumbiana, mnatafuta wachungaji huko Dar es Salaam, mnafunga ndoa. Ikiwezekana mzazi mnamtumia nauli aende. Mnisikilize watumishi wa Mungu. Mzazi anaenda Dar es Salaam kufunga ndoa, kuangalia ndoa ya mtoto wake, anamwangalia bibi harusi, anashangaa. Yaani na mzazi anakuwa ni sehemu ya kumwangalia mtoto wake, mke wa mtoto wake kama maonyesho fulani. Baba anaangalia mtoto wake kama maonyesho fulani. Heshima ya mzazi iko wapi? Sisemi tusifanye hivyo, kuna namna ya kufanya, namna ya kuwa involve wazazi, namna ya kuhakikisha mke, mume Ambaye unasema huyu tunaenda kuoana, namna ya kuwaweka wazazi, namna ya kuwapa nafasi wazazi ili tupate baraka zao. Ni mbaya sana. Mzazi na aliyekuwa naye anashangaa. Kwa hiyo mzazi anakuwa yuko pembeni, hajui chochote. Binti ni huyo na mchumba wake, na miondoko, na kijana miondoko, ama anashangaa. Maanake nini? Mtoto amenyang'anywa, mama amenyang'anywa mtoto, baba amenyang'anywa mtoto, aelewi anaenda wapi. Katika mojawapo ya laana Mwanzo 28 nani Kumbukumbu la Torati 28 anasema watoto wako wataenda kuwa katika taifa lingine. Taifa lingine sio tu kwenda, yani ni kutoka kwenye nafsi ambayo haijawaachilia na kuwabariki na kuhakikisha usalama wa watoto huko vizuri pande zote mbili za ke na me kwa mtoto. Kwa hiyo ke na me wote wanakuwa wanashangaa tu video. Mtoto wanashangaa. Unajua maana yake nini? Maana yake ni bond, ile baraka ya mzazi anaposema waheshimu babako na mama yako, mche babako na mama yako. Kumcha sio matamko tu, mojawapo eneo la mahusiano. Unapoiendea nyumba yako ili uweze kuwa baba, mimi niwe baba kama nilivyo baba hivi na watoto, mimi nampaje nafasi baba yangu mama yangu kama wanaishi, kama waishi walezi walio kwenye nafasi ya baba yangu mama yangu, nawapaje nafasi? Tutakuja kwenye nafasi ya kikanisa sasa hivi ni hatari sana. Wewe unayenisikiliza, nataka utambue mahusiano ni jambo la kurithisha, sio heshima. Waonyesha wazazi wetu wa chumba zetu ambao umeshaamua au umeomba, hata kama umeomba chuoni mnafunga na kuomba, mimi sina shida na kufunga na kuomba. Na rafiki yangu mmoja anampenda sana, mtoto wa mtumishi wa mtoto wa mchungaji, alipata mchumba na katika utakatifu kabisa kwa maombi nini, binti akasema bwana, na tukaona. Kijana alimwambia neno moja, akasema sikiliza, nimelelewa na mama tu peke yangu, baba alifariki akiwa mdogo, siwezi kupitisha uchumba huu moja kwa moja mpaka mama nenda nikamwambie mama. Kana mwambie mamaka anaomba. Mama akasema mwanangu, kuna shida, kuna shida sielewi. Na kijana ametumia muda, amekuwa kwenye muda, lakini anategemea mzazi anasema sasa ameokoka, amemtangulia mzazi katika Kristo, anasema nini, ana comment nini? Inafikia hatua siku hizi hata tuliokoka, mzazi akisema mwanangu sielewi mchumba huyu moja niombe, kijana anakasirika. Mtumishi umeokoka, mtumishi unajua nafasi ya mzazi, unajua maana yake nini? Tutaziendea nyumba hizo. Mzazi anaangalia, hamna mbaraka. Mbaraka unatokana nini? Na moyo ulioachilia, sio moyo unaoshangaa shangaa. Moyo unaoshangaa shangaa ndio kuandaliwa supermarket. Siku hizi send off ni supermarket, sio kwamba tusifanye hivyo. Yaani supermarket maana yake nini? Mama anaandaa vitu kutoka kwenye vyama mbalimbali, anaandaa majokofu manini, ni mazuri, lakini nataka nikwambie kwenye habari ya familia tunahitaji mbaraka kuliko supermarket hizo. Hivyo vitu huwa vinakaa miaka mitatu minne, miaka mingapi vimeisha, lakini mbaraka, hata mngeingia mna carpet, hata mngeingia mna stuli, mbaraka huo unaongeza vitu. Kwa hiyo mzazi anafanya mambo tu ya kawaida ya kimwili. Unajua kwa nasema mbaraka unatolewa kwenye roho iliyoachilia. Wakati anataka kumbariki Esau, mzee Isaka alimwambia Esau mwanawe wa kwanza, akaambia nenda kaniletee mawindo nile roho yangu ifurahi ikubariki, maana sijui kuishi kwangu miaka mingapi nitaishi. Alisema hivi, roho yangu ifurahi. Mbaraka unatoka kwenye roho ya shangwe. Sasa mzazi anafanya send off ndani, kijana mwenyewe anamwangalia, binti ampi nafasi mama yake, kijana wa kiume ampi nafasi baba yake, hata kama ameokoka. Nasema hata kama hajaokoka, kuna namna ya kumpa nafasi mzazi, na namna ya kumpa nafasi. Taongea kipindi kijacho, namna ya kumpa nafasi, namna ya kumfanya mtu ambaye unamwona Bwana ameweka mbele yako, kumuingiza kwenye familia na yeye kuingiza kwenye familia yao kabla ya mambo yote, ili kuweza kupata baraka za wazazi. Muda wangu umefika mwisho, naomba niweze kuomba, lakini kabla sijaomba, nataka nikwambie jambo la mahusiano, jambo la baraka. Wewe unaona marais akipita kwa njia ya kidemokrasia anaapishwa, anapewa katiba na kitabu cha imani yake, na mahusiano hayana uapisho kwa una uapisho wa kimadhabahu ndio hiyo viapo, lakini kuna mbaraka unaoachiliwa na mzazi. Kuna mbaraka wa mzazi, nitauongelea wakati ujao. Kijana, kuna namna ya kumhusisha. Mimi niseme kwa wale ambao tumeokoka, wazazi wameokoka, inatakiwa uwe zaidi. Unafunga na mama, au baba, mnaomba, unamshirikisha. Hata akitokea mtu, hiyo ni heri kubwa sana. Ulimwengu wa roho mzazi unamwona mtu unakoelekea. Ulimwengu wa roho mzazi unamwona mtu anayekubeba. Roho ya mzazi nasema, roho yangu ina amani. Hata ikitoka Mungu amemtoa duniani, mzazi anaongea hivyo, Mungu akimtoa duniani, anajua mwanae wa kike au wa kiume yuko mahali salama na familia yake. Haleluya, amen. Lakini hii ya kuletea wazazi kama TV, mzazi anamshangaa. Mzazi ameokoka, kijana ameokoka, binti ameokoka, baba mama wanamshangaa anayechukua binti yao, au wazazi wanashangaa kijana anayechukuliwa na binti yao, maana hawana comment, hawana cha kusema. Roho zimenyamaza, ni mimi nashughulika tu kutafuta zawadi na mambo mengi, hata nasaha zinatolewa za kwenye mdomo. Hakuna baraka pale, hakuna baraka. Nataka kusema nini? Kizazi changu kimewafungia wazazi nje, kimeyachukua mahusiano ni jambo la kuchukua, alafu mzazi anapelekewa tu, yaani ni kama bakabencha, ni kama mtu tu wa pembeni, sio aliye katika senta ya maamuzi ya kwenda kupata mke au kupata mume. Ni kosa, kwa sababu Waefeso 6 imesema tuwatii katika Bwana. Hii ndio haki, ili tupate tuishi miaka mingi yenye uheri. Ni amri ya kwanza yenye ahadi. Kutii mojawapo ni katika fungu la mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wale ambao wanapenda kumcha Mungu na waliomcha Mungu na waliokoka. Sasa kumcha Mungu na kuokoka ni vitu viwili tofauti. Naweza ndio maana katika Petro anasema waraka nafikiri wa kwanza au wa pili anasema yes, katika imani yenu tieni nini? Wema. Nini? Kumcha Mungu, kumcha Mungu. Uchaji asiye na haya anasema ni kipofu. Yaani mtu anaweza kuokoka asimche Mungu. Japo ni mapenzi ya Mungu kuokoka, tumche Mungu. Yaani tunaokoka afu tunamcha Mungu, kumhofu Mungu, kumpa Mungu nafasi. Kwa hiyo naongea na waliookoka, wanaoendea mlango wa mahusiano, vijana wa kike na wa kiume. Tambua mahusiano ni jambo la kurisishwa. Iwe ni chuo kikuu, iwe ni wapi, mkutana kijana kwenye fellowship za waliookoka, kwa sababu mojawapo ya mwongozo lazima tuwe katika familia ya Mungu. Kuja kusema uko mbele, tafuta namna gani ya wazazi kuwahusisha mapema kabla hujalewa mlango wa mahusiano. Mtu analewa, hataki consent, hataki ile hali ya mzazi, mchango wa mzazi wowote hataki tena, mchungaji wake hapo ndo inakuwa ni issue nyingine. Bwana wa Mungu, tusifanye hivi. Kijana usifanye hivi, binti usifanye hivi. Ukifanya hivyo utalisishwa tu mali, utalisishwa tu, lakini sio mbaraka wa kutufanya tukae katika ile nyumba kwa amani na furaha. Watoto wetu watusikilize, vizazi vitusikilize, tuwe na heshima, nguvu ya tamie familia tutaikosa, tutakuwa kama ndio kushangaa kuna the rate of divorce is the highest. Kile kiwango cha talaka kiko juu katika maisha, hata maisha ya makanisa ya kiroho. Kwa nini? Wazazi hawakupewa nafasi. Tena wazazi wa kiroho wakati mwingine hatuwapi nafasi. Vijana tusifanye hivyo. Vijana tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Vijana msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Wapatie wazazi nafasi. Mzazi ana nafasi. Ana sehemu ya uungu ndani. Kwa sababu amri anayoiweka anasema waheshimu babako na mama yako, ndiyo amri ya kwanza tu yenye ahadi. Ahadi ipi? Ya kuishi maisha marefu yenye weli. Weli nini? Afya na baraka katika nchi tunayopewa Bwana Mungu wetu. Nchi inaanzia familia. Umesoma, umegraduate, umepambana, unataka kutengeneza familia, ni nchi hiyo. Ni nchi ya ahadi, ili ukae kwa amani. Mahusiano na wazazi, mahusiano na wazazi katika eneo la kwenda kuingia. Tambua mahusiano ni jambo la kuhusishwa. Naomba niweze kuomba. Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya TV yetu nzuri Sibuka na Lindi FM. Asante kwa watumishi wako ambao wanafuatilia kipindi hiki. Mungu nakuomba usaidie vijana. Kipindi hiki ni kipindi kigumu sana ambacho vijana wanaweza kuingia kwenye familia, wakaingia kwenye ndoa, lakini wazazi mioyoni mwao wasijue hatima ya watoto wao, yaani wanawaachilia basi tu, ni kwa sababu wameamua katika mwili. Wazazi mioyo yao haiogelei. Natambua Mungu muumba mbingu na nchi, zamani tulivyokuwa tukikua miaka ya 90 kurudi nyuma, Wakati mwingine hata kabla ya wokovu, miaka ya 80, 70 kurudi nyuma, wokovu haujaenea huko, wazazi ndio walitafutia vijana wao wake na mabinti zao waume, walipeleleza familia wajue zinakaaje, ili waachie watoto wao kwa amani, ili wajue wanaenda kwenye nyumba zipi. Sasa hivi ni kipindi kingine, tunahitaji elimu ya mahusiano, tunahitaji ushauri wa mahusiano, kwa sababu Mungu, watu wako, vijana wako wanasoma, wanaenda nje, wanaenda wapi, wanakutana na watu ambao wanaweza kuingia nao kwenye mahusiano. Na Mungu tunaamini kabisa kwamba mtu akishakuamini akamwamini Kristo mwanao amekuwa sehemu ya familia. Lakini Mungu tusaidie, ni namna gani katika njia hiyo ya kuunganisha wazazi, ya kuwapa nafasi wazazi. Saidie kijana anayetazama na anayesikiliza, wabariki watumishi wako ambao hawajapata, wape hekima na maarifa, wape kushika mafundisho, kwa sababu wewe ni Mungu, tufundishe tupate faida. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde mpaka kipindi kingine. Mwalimu Justus Sebastian na kusalimu nikiwa kanisa la EAGT Nyamkazi kwa mchungaji wangu anayenilea Dr. Winfrida James. Amina. Amen.